Kwenda kuitoa hii album kwa sababu binafsi nimeridhika kwamba ni album kali. Lakini pia chingine na kwenda kulipa deni ambalo nilikuwa nimewaahidi mashabiki zangu, kama ambavyo Aba hapa amesema, wao kama management walikuwa wanataka tuitoe album na launch yake kabisa na event yake kwamba bana album inatoka tufanye performance ya nyimbo zote na nini, lakini kwa sababu ya nafasi na unajua album nao zimekuwa zimetoka nyingi hapa, kuna album ya kakangu Juma nayo inatoka na mwaka wenyewe pia umeisha, vitu viko vingi, wakawa wanataka kupeleka mbele, lakini mimi nikaambia itakuwa sio sawa kwa sababu mashabiki zetu tumewaahidi muda mrefu sana album toka mwaka jana.
Yeah. Sure. Sure.
Album mwezi huu haitoki, kila siku haitoki. Kwa hiyo nikawaambia kwenu nyinyi kama management hiyo imekaa vizuri sana, lakini kwangu mimi kama msanii naonekana kama ni mtu wa mbambamba, ni bla bla, kila siku naongea album album album. Kwa hivyo mimi tayari nimeridhika na album na nilichokifanya mule ndani, na kwa sababu naamini nimeupiga mwingi sana kwenye album, that's why leo sitaongea sana. Album ndio imekuwa mwongeaji mkubwa sana, lakini kiukweli mimi nashukuru sana. Album yangu itakuwa tarehe 9, kila mmoja ata enjoy muziki mzuri, na kama baba amesema inaitwa The Kid You Know, nafikiri ameitafsiri vizuri na ina ngoma 18. Sio ngoma, ni muziki, yani kuna 17, sorry.
17.
Kuna mawe ilikuwa 18 lakini moja amepunguza.
Yeah.
Hata hivyo ilikuwa 20 wakapunguza mpaka 17.
20.
Kwa hivyo naamini watu wataenda kuenjoy muziki mzuri na sio kwamba tumeogopa kufanya event kwa sababu ya vurugu na nini na nini, hapana, lakini kuna namna ambavyo management imeona kuona mimi nafaa, kwa sababu mimi nilikuwa nataka tuende nayo tu bana, tufanyeni event na itakuwa kubwa, watu wataenjoy muziki, wataenjoy performance na kila kitu, lakini management ikabidi niheshimu.